Msaada wetu wa karibu uko kwa Mungu mwenyewe, na msaada wetu wa haraka zaidi upo kwa Mungu mwenyewe. Neema ya pekee zaidi iko kwa Mungu mwenyewe. Baraka za haraka zaidi ziko kwa Mungu mwenyewe. Na ndiyo maana inatakiwa unapoenda mbele za Bwana, nenda kama mtu mwenye uhakika ya kwamba Mungu wa mbinguni anakusikia. Watu wengi wanapoenda mbele za Bwana wanakuwa na mashaka. Unapokuwa na hofu, mashaka, wasiwasi unaposogea mbele za Bwana, maana yake ni kwamba unazuia zile baraka ambazo Bwana aitakiwa aziachilie kwa wakati huo, kwa sababu hofu inaondoa ile nafasi ya Mungu kuachilia zile baraka zake. Watu wengi wamekuwa wanaomba sana, lakini zile baraka ambazo Mungu amepanga kuziachilia wamezikosa kwa sababu hawakwenda sawasawa na maagizo ya Mungu wetu aliye mbinguni. Rabashontoria gadesha biansantaya. Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu sana, na unapoomba jambo lolote, amini ya kwamba Mungu anasikia, na kwa kuwa yeye anasikia, manake pia anajibu, na kwa kuwa anajibu, manake ni pia kwamba Mungu wetu yuko na anaishi. Haleluya! Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Sikia, Bwana anasema ukimwita na ukaenda kumwomba atakusikiliza. Lakini mstari wa 13 anasema nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kumbe Mungu anauhitaji moyo wako zaidi. Ni Yeremia 11 mstari wa 11 mpaka wa 12, mstari wa 12 mpaka wa 13. Haya ndio maneno anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniomba mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka umtafute, lakini pia unapomtafuta anakupa ile sheria. Mstari wa 13 anakuambia mtakaponitafuta kwa mioyo wenu wote. Kwa hiyo Mungu anaiangalia madhabahu ya kwanza ambao ni moyo wako. Moyo wako ni sehemu ambayo Mungu anaitazama. Watu wengi wanaenda mbele za Mungu lakini mioyo yao haiko tayari. Haleluya! Mioyo yao haiko tayari kutembea na kile Mungu anachokitaka. Wanaenda mbele za Mungu lakini mioyo yao ina uchungu, mioyo yao ina manung'uniko, mioyo yao ina hofu, mioyo yao ina mashaka. Hata uombe vipi, Mungu hawezi kusikia. Anachokihitaji Mungu ni moyo uliopondeka, moyo wako wenye utulivu, moyo uliotulia. Na ndio maana anasema mkikaa na kutulia mtakula mema ya nchi. Kwa maana yake, kama ndani yako kwenye moyo wako kuna masumbufu, Mungu hawezi kusikia maombi yako, na itafikia wakati utaanza kulaumu. Anasema nami nitaonekana kwenu. Ataonekana kwako Mungu endapo moyo wako. Neno hili anakwambia wewe unayenisikiliza kwamba nanyi mtaniita. Bwana anasema mtaniita, mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. Hiyo ni hatua ya kwanza, Mungu atakusikiliza. Lakini hatua ya pili anasema nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu wote. Kwa hiyo Mungu ili umtafute na kumuona, lazima umtafute kwa moyo wako wote. Kuna wakati natakiwa ulipe gharama binafsi mwenyewe, kuna wakati natakiwa uache usingizi, kuna wakati natakiwa ujitoe na kujizabihu wewe mwenyewe. Maana yake ndiyo kumtafuta kwa moyo wote. Lakini ndani yako kunapokuwa na hofu, uchungu, mashaka, maana yake ni kwamba moyo wako unakuwa umevurugwa. Maana yake hakutokuwa na connection kwenye ulimwengu wa roho. Anasema nami nitaonekana kwenu, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote. Iwezekanapo katika hali ya ziki, mashaka, Bwana yuko tayari kukutoa huko, lakini anachohitaji ni moyo wako kwanza. Anachohitaji ni moyo wako kwanza. Anachohitaji ni moyo wako kwanza. Anachohitaji ni wewe kujitengeneza na kujizabiu mbele za kwanza, mbele za Bwana, kwa sababu moyo ni madhabahu ya kwanza ya kupokea majibu. Kwa hiyo ndani ya moyo wako ukiamini ya kwamba hili ndio liumo limepokea, maana yake ni kwamba tayari yale mambo yanajidhihirisha katika damu na mwili, kwa sababu Mungu anauangalia moyo. Watu wengi mioyo yao imeharibika, na ndio maana wanajikuta baadhi ya mambo wanayaomba na hawayapati kwa sababu ya ile mioyo. Kwa hiyo moyo wako ukiwa vizuri, sure my friend, utapokea majibu sawasawa na Mungu anavyosema katika neno lake.
Haleluya. Ukisoma ile Isaya 65 mstari wa 24, neno la Bwana linasema, haleluya. Naongea na watu ambao wameomba sana lakini majibu yao yamechelewa. Leo hii inawezekana jambo hili likawa ni msaada kwako na ukajikuta umeomba maombi mafupi siku ya leo na Mungu wa mbinguni akakusikia. Haleluya. Kwa sababu anasema na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Kwa hiyo Mungu anajua kusudi la moyo wako, yaani kwamba kabla hajaomba, kwa sababu yeye anachunguza yale ya ndani. Kwa hiyo kabla hujaanza kuomba, yeye anasema nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Kwa hiyo yani kabla hujaomba, Mungu yeye tayari alishajua hitaji lako, lakini atajueje hali ya moyo? Watu wengi wanaingia kwenye maombi kwa feelings, nasema kwa hisia. Maombi ya hisia Mungu hayajibu. Mungu hajibu hisia zako. Mungu anajibu kile ambacho kinatoka kwenye moyo wako. Watu wengi mioyo yao wanaenda kwenye maombi wakiwa na hisia, hisia, hisia. Maombi, usiende kwenye maombi kwa hisia. Usiombe kwenye maombi kwa hisia. Nenda kwenye maombi ukiongozwa na Roho wa Mungu mwenyewe. Nenda kwenye maombi Roho Mtakatifu akikuongoza. Ukienda kwa hisia, maana yake ni kwamba Mungu hawezi akajibu hisia zako. Haleluya. Kwa sababu Mungu anayajua mawazo yetu, Mungu anajua kutenda kwetu, Mungu anajua kutembea kwetu. Kwa hiyo atajibu sawasawa na neno lake. Mungu atajibu sawasawa na neno lake. Acha kujitaabisha hali na hisia, uchungu, wasiwasi, hofu, maadui wameinuka ndipo naanza kufanya. No, Mungu anajibu sawasawa na neno lake. Nenda mbele za Mungu ukiwa umeongozwa na Roho Mtakatifu, na maombi yako hayatakuwa na masumbufu kwenye ufalme wa Baba. Watu wameinuka, umepata misukosuko, umefanya nini, umetishiwa jambo fulani, ndipo unaingia kwenye maombi. La hasha. Andaa mazingira. Maombi ni maandalio ya moyo, na unapoingia wakati wa kuomba hakikisha kuna neno la kusimamia. Usiende kuomba tu ili mradi. Hakikisha kuna neno linalosimamia ambalo ukisimama mbele za Bwana, Bwana anasema hakika huyu ni mwombaji wangu. Na ndio maana anasema mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Yakobo anasema kwamba watu wanaomba, sio kwamba hawaombi, wanaomba lakini waomba vibaya kwa ajili yao mwenyewe. Kumbe unaingia kwenye maombi kwa ajili ya kupambana na adui, unaingia kwenye maombi kwa ajili ya kumwombea mwingine mabaya. Maana yake haya unaomba kwa ajili ya matakwa yako mwenyewe, lakini sio kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo watu wengi wanaomba lakini waomba vibaya kwa sababu wanaomba kwa ajili ya matakwa yao wenyewe. Jitahidi unapoingia mbele za Bwana kwenye maombi, andaa moyo wako vizuri. Kama una uchungu, hakikisha mpaka uchungu unaondoka moyoni. Kama una manung'uniko, hakikisha mpaka manung'uniko yanaondoka moyoni. Kama una kitu chochote, mashaka, hofu, hakikisha mpaka ile hofu inaondoka moyoni. Ikishaondoka hofu, ndipo hapo unaweza ukaingia mbele za Bwana na ukaomba, na Mungu wa mbinguni akakusikia, kwa sababu umeomba kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unavyoingia kwenye maombi yako, na kule kuomba kwa mwenye imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atawainua hayo, ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanaingia kwenye maombi lakini mioyoni mwao wamewabeba watu. Kuna watu wengine wanaingia kwenye maombi lakini ndani yao hawajafanya toba. Kwa hiyo sahau, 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 sahau kuomba. Umeenda kuomba mbele za Bwana lakini ndani yako umebeba watu, umeshindwa kusamehe, moyo wa kusamehe haupo. Unapokuwa katika hiyo hali usitegemee kwamba Mungu atakusikia. Kwa unavyoingia kwenye maombi hakikisha kwamba unaomba rehema za kutosha, na kama kuna mtu ambaye umemkosea au amekukosea, hakikisha unatengeneza naye, ndipo unaingia mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba. Hapo itaweza kukusaidia kila unapoingia mbele za Bwana kuomba na ukapata majibu ya maswali yako kwa haraka zaidi. Unataka kuweza kujibiwa maombi yako, hakikisha kwanza moyo wako unautengeneza, hakikisha kwanza pia unasamehe wengine uliowakosea, lakini pia hakikisha kwamba kunakuwa na matengenezo mazuri ndani ya moyo wako ili Mungu wa mbinguni aweze kukusaidia. Mungu wa mbinguni akubariki na uwe na siku njema yenye ushindi, na hakikisha unapoomba, omba ili Mungu akusaidie, na omba ili Mungu akujibu sawa sana neno lake. Simama na neno la Bwana ili Mungu alithibitishe neno lake kupitia wewe na uone ushindi, kwa sababu Mungu ulitazama neno lake. Hajibu hewa, anajibu kulingana na neno lake. Ubarikiwe na Bwana. Amen.